Kwa hivyo tunapoenda kuangalia siku ya leo, siku ya iliyopita ya Jumapili, tuliangalia kwamba kuna maneno Mungu alipea Musa na tukaona maneno hayo Mungu alimpea ni maneno ya uzima ambayo ni amri za Mungu. Na nadhani ya kwamba tulianzia amri ya kwanza, mwalimu aliyefuata hakuweza kuendelea kwa sababu ni kweli angeweza, kwa sababu alikuwa na mambo yale alikuwa na yeye anaanzisha ya kufundisha katika kipindi hiki, kile alikuwa anashikilia ambacho ni cha unabii. Kwa hivyo tuliangalia amri ya kwanza tukaona inatufundisha kuhusu tusiwe na Mungu mwingine ila Mungu wa pekee wa kweli aliye mbinguni. Na tukaona huyo Yesu ndiye aliyekuja kumfunua. Yesu ndiye pekee alikuja kufunua Mungu wa mbinguni, kwa maana hakuna mtu amewahi muona Mungu isipokuwa Yesu pekee. Si ndio msomaji? Tulisoma na tukasoma hiyo katika kitabu cha Yohana wa 1 mstari wa 18.
Ndiyo,
Na tukasoma ya kwamba Yesu alikuja kwa mfano wa Mungu akiwa na sura ya Mungu, yani tabia ya Mungu, ili atufunulie Mungu wa mbinguni anakaa namna gani. Na Yesu alikuja na maneno ya mbinguni, na yeye mtu wa kwanza kuja pia naye maneno ni Musa, ambayo ni maneno ya uzima. Msomaji, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7:38 inasema nini?
ndiyo. Matendo ya Mitume
7:38 inasema nini?
7:38 inasema hivi katika 7:38 kitabu cha Matendo, Musa huyo, wacha nianze pale, inasema hivi: yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani
Ehe. Na iseme Musa ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na baba zetu,
pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Musa ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe, na hayo maneno ya uzima tunaambiwa ya kwamba tukisema tunamjua Mungu wala hatuyashiki, sisi ni wao.
Inaendelea kusema hivi, atupe sisi. Waongo.
Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa 4 inasema nini?
2 mstari wa 4, waraka wa kwanza wa Yohana
Wacha tupitie hayo kabla sijakuja hapo, mwalimu aliacha kama amegusia. Inasema nini?
2 mstari wa 4 inasema, yeye asemaye nimemjua wala azishikia amri zake ni muongo,
Ni kwa hivyo yule ambaye anasema amemjua Mungu wala asishiki amri zake ni muongo.
ni muongo,
Kwa maana ulimjulia wapi na Yesu peke yake ndiye amewahi muona?
wala kweli haimo ndani yake.
Ulimjulia wapi na Yesu peke yake ndiye amewahi muona? Wewe usiposhika amri za Mungu, wewe ni muongo ukisema unamjua Mungu. Na ukisiposhika amri za Mungu, unafanya ibada ya bure. Si ndio msomaji? Hebu rudia Marko ile 7 mstari wa 6 na 7 na 8.
Ndiyo. Marko 7.
Ukishika mapokeo ya wanadamu na unaomba, unapiga magoti bure tu na muabudu Mungu bure tu. Inasema nini?
Marko 7 mstari wa 6 inasema hivi, akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu
Na 7 na 8 inasema nini? Akawaambia, Isaia alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu wao huniheshimu kwa midomo,
ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao niheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure,
nao wanamwabudu Mungu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo.
ya wanadamu,
Kumbe watu wanamwabudu, wanafundisha maagizo yaliyo wanadamu.
ni mwanadamu.
Endelea.
Nanyi mwaiacha amri ya Mungu
Kumbe wanaiacha amri ya Mungu
na kuyashika mapokeo ya wanadamu,
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
ya wanadamu.
Sasa ibada yako ikionekana ya kwamba inashika mapokeo kinyume cha amri ya Mungu, ujua wewe umjui Mungu, unamwabudu tu bure. Na hiyo ndiyo amri ambayo hatukugusia ya kwamba usilitaje bure jina la Mungu. Kutaja bure jina la Mungu ni wakati unalishika jina la Mungu, unashika mapokeo ilihali unafanya ibada kama vile wewe unavyojitakia, si vile Mungu ameagiza. Ibada ya Mungu ni vile ameagiza. Msomaji, katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15:22 na 23 inasema nini?
Ndiyo. 15:22 kitabu cha Samueli wa kwanza inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa
Na 23 inasema nini? Na iseme, naye Samueli akasema, yeye Bwana usipende sadaka za kuteketezwa.
na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Nini? Ni kumbe kutii ni bora kuliko.
kuliko dhabihu
Kwa hivyo ibada unaweza fanya kubwa, lakini kutii ndio bora.
ndiyo bora, na kusikia kuliko mafuta ya beberu,
Endelea. Na kusikia, na kusikia kuliko mafuta ya bebe, kwa maana Kwani uasi?
ya beberu, kwani Kwani uasi ni kama dhambi ya uchawi.
Kwani uasi? Kwa hivyo ukikataa kusikiliza Mungu ni kama dhambi ya Endelea.
Dhambi ya uchawi. Na ukaidi ni kama ukafiri na uvinyago.
Na ukaidi Kwa hivyo yule ambaye anakataa kusikiliza amri za Mungu, huyu anafananishwa na mwabudu wa sanamu.
Wa sanamu.
Kwa maana amri za Mungu ndizo zinamsimamia Mungu hapa duniani. Usipozishika umepotea, si ndio hiyo?
Ndiyo.
Kwa hivyo tunapozungumzia tunaona ya kwamba amri ya pili ili ya tatu ili tuivunje ni kufanya ibada ya mapokeo. Na tukiangalia saa hii ibada watu wamebadilisha. Ibada watu wamebadilisha. Siku ya ibada si Jumapili. Kuliko mujibu wa Biblia, tutakuja hapo. Vile watu wanafanya ibada, maombi, wanafanya maombi kwa njia yao wenyewe. Tulifundishwa na mwalimu wakati huo mwingine, maombi ya watu wa Mungu wanapofanya maombi, wanafanya maombi kwa njia ya unyenyekevu. Msomaji, katika kitabu na ni cha Mathayo 6:5 inasema nini?
Ndiyo. 6:5 kitabu cha Mathayo. Inasema hivi katika 6:5 6:5 Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi.
Maana Kumbe wanafiki hupenda kusali hali wamesimama.
Wamesimama.
Kumbe wanafiki hupenda kusali hali wamesimama.
Wamesimama.
Ikiwa ninyi mnafanya ibada mkiwa mnasali mmesimama, mjue hao ni nani?
Wanafiki.
Pengine hiyo ni jambo ambalo haliwezi likaepukika. Hatusemi ya kwamba hamwezi mkafanya, lakini ni kwa wakati ambao jambo haliwezi likaepukika. Lakini si leo mfanye ibada hiyo mkiwa mmesimama, kesho mfanye mkiwa mmesimama, ati mseme ya kwamba ninyi ibada. Si ndio hiyo msomaji?
Ndiyo.
Kwa hivyo wanafiki ndio hufanya ibada wakiwa wamesimama, hasa katika ibada ya maombi, si ndio?
Wamesimama. Ndiyo.
Watu wa Mungu wanamuomba Mungu wao kivipi? Zaburi 95 mstari wa 6 inasema nini?
Inasema, njooni tuabudu tusujudu,
Njooni wale watu walio wa Mungu tuabudu tusujudu,
tupige magoti mbele za Bwana, tupige magoti mbele za Bwana, tupige magoti mbele za Bwana, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Atutufanye nini? Atutufanye nini? Atutufanye nini? Endelea. Aliyetuumba. Endelea.
Inaendelea kusema, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake.
Kwa hivyo si wale watu walio wa Mungu wanamwabudu Mungu kwa njia ya kupiga magoti.
Kupiga magoti.
Tukikataa kupiga magoti tunapomwabudu Mungu katika ibada, tujue hiyo si ibada ya Mungu. Ibada ya Mungu ameagiza watu wapige nini?
Wapige magoti
Na Yesu akasema wanafiki ndio wanaabudu ibada ya maombi wakiwa wamesimama.
wakiwa wamesimama.
Sasa anza kupima ibada yenu na ibada ya Mungu uone kama zinalingana, si ndio?
Ndiyo.
Kila mtu ajipime, hatupimi mtu, yeye ajipime. Sisi tunajua venye tulifanya ibada jana.
Ndiyo.
Sasa sitajipima.
Ndiyo.
Na wewe wanajua wale walifanya leo venye walifanya, na wengine wa jana venye walifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Tujipime kila mmoja, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hivyo jambo hilo lingine ni ibada. Unakuta watu wameenda kanisani wanaomba, hata wengine wanapiga ukuta, lakini kuna mambo ambayo yanastahili kufuatiliwa ya maombi na wala hawafuatilii. Msomaji, kuna maombi Mungu asikilizi, si ndio?
Ndiyo mwalimu.
Ni maombi gani Mungu asikilizi?
Ndiyo.
Katika kitabu cha Yohana 9:31 inasema nini?
Yohana 9:31 inasema hivi katika 9:31 kitabu cha Yohana.
Inasema nini? Wengine wanang'ang'ania kuomba lakini hawataki kuangalia masharti ya maombi. Unajua kila kitu kiko na masharti yake. Ukiambiwa uingie kwa gari uendeshe, ni lazima uelewe masharti ya hiyo gari. Usipoelewa masharti, si utaiangusha.
Ndiyo.
Kwa hivyo pia maombi ni lazima uelewe masharti ya maombi.
Ya maombi.
Inasema nini?
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu
Twajua ya kuwa ati Mungu hawasikii wenye Endelea. Bali mtu akiwa ni mcha Mungu
na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo
Kwa hivyo Mungu hasikii wenye.
wenye dhambi.
Kwa hivyo wewe ukiwa ni mwenye dhambi na upigi magoti ili utubu uache dhambi, hiyo maombi yako ni bure.
Ni bure.
Mungu anasikiliza maombi ya mwenye dhambi anayesikiliza, anayetaka kutubu dhambi zake na kuanzia hapo aache dhambi zake.
Dhambi zake.
Lakini ikiwa unamuomba saa hii lakini unaenda kufanya uovu, unadhani hiyo maombi inaenda kwa Mungu?
Hapana.
Hiyo hutajibiwa na Mungu. Kuna mtu wa pili Mungu asikilizi maombi yake, yule anayegeuza.
Hebu soma Zaburi ama ni Methali 28, Methali 28 mstari wa 9.
Mithali 28.
Mstari wa 9 inasema nini?
28 mstari wa 9, kitabu cha Methali.
Wa kwanza tumeona ni mwenye dhambi. Mwenye dhambi ni mtu yule ambaye ameamua kufanya uovu hata akijua. Yaani anajua amri hii Mungu ameamurisha hivi, lakini yeye anaamua kufuata tu kinyume cha Mungu. Huyo ni mwenye dhambi, kwa maana ni muasi, ameasi sheria, si ndio?
Ndio.
Ameamuliwa hivi lakini amekataa.
Amekataa.
Sasa maombi yake Mungu asikiangi maombi ya mtu kama huyo, si ndio?
Ndio.
Wa pili ni nani? Ehe.
Yeye ambaye yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Kwa hivyo wa pili ni mtu yule kama yule ambaye anasikiliza sheria za Mungu, lakini badala asikilize anasema hao watu wamekuja kunipiga, wacha sitasikiliza. Anafunga masikio yake asisikie. Hata mwingine anajificha anasema sitakuja hapo wakihubiri, anajificha. Mtu kama huyo sala lake ni chukizo kwa nani?
Kwa Mungu.
Mtu wa tatu ni mtu yule uko kanisani unawazia huyo mwingine mabaya, ati unasema na ukikiona maombi kama hayo Mungu asikiliza.
Asikiliza.
Katika kitabu cha Zaburi 66 mstari wa 18 inasema ikiwa moyo wako unawaza mabaya juu ya ndugu yako ama dada yako, maombi yako ni chukizo kwa Mungu. Inasema nini?
60 na ngapi? Zaburi
66 verse 18.
Zaburi 66 Mstari wa 18.
mstari wa 18. Inasema
Inasema hivi katika mstari wa 18, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu,
kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu,
Bwana asingesikia.
Kumbe Bwana asingesikia tukiwaza maovu ndani ya mioyo Usiwaze maovu.
yetu.
Wengine hata wanasengenyana kwa kanisa ati na wameenda kuabudu, wameenda kuomba Mungu. Unadhania maombi hiyo inaweza fika mahali? Haiwezi kapita hapa. Si tunaelewa hiyo?
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio mambo matatu ambayo ni muhimu katika maombi. Jambo lingine watu wanafanya ibada ya kujitungia katika kipindi hiki cha mwisho ni ibada ya uimbaji, si ndio msomaji?
Ndio.
Mungu anatuagiza tumfanyie ibada ya uimbaji, ya nyimbo, nyimbo katika kanisa. Tunastahili kumwimbia Mungu nyimbo, nyimbo. Mungu anapendezwa na nyimbo. Mungu anasema tufanye ibada ya uimbaji kwa kutoa maneno mazuri, maneno yaliyopangwa vizuri, maneno ambayo yanayovutia hata Mungu akiyasikiliza anasema kweli hao watu wananisifu, kama vile watu wa zamani walivyokuwa wanamchinjia ng'ombe kabla ya Yesu kuja. Msomaji, katika kitabu cha Hosea 14 mstari wa 2 nasema nini?
Hosea 14 Hosea 14 mstari wa 2.
mstari wa 2.
Inasema hivi katika 14 mstari wa 2 kitabu cha Hosea ya kwamba inasema hivi, chukueni maneno pamoja nanyi,
tuchukue maneno pamoja na Mungu,
chukueni maneno pamoja nanyi,
tuchukue maneno pamoja nasi, tukamrudie Bwana,
mkamrudie Bwana, mkamwimbie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu.
na hivyo ndivyo Kumbe tunapomwimbia Mungu tunatoa sadaka za midomo kama Saa hii watu wanatoa maneno ya kuropokwa na wanamwimbia Mungu.
yetu, kana kwamba ni ng'ombe.
Wanatoa maneno, tunaambiwa tutoe maneno mazuri kama vile tunavyochinjia Mungu, kama ni ng'ombe tunamchinjia. Wewe unadhani mtu unayechinjia ng'ombe unadhani ni mchezo? Ni mchezo mwalimu?
Hapana.
Si mchezo mtu yule anayechinjia ng'ombe. Huku mchinjia kitu kadogo, umemchinjia kikubwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tutoe sasa maneno mazuri na matamu kana kwamba tunamchinjia Mungu Hiyo ndio Mungu anataka.
ng'ombe.
Anataka sadaka za midomo yetu. Sadaka za midomo yetu. Hebu nisomee ni kitabu gani? Katika kitabu ni cha Zaburi 47 mstari wa 7. Maandiko yanasema haya maneno ni lazima tuyafikirie vizuri, kwa maana tunamwimbia mfalme mkuu. Ni lazima tutoe maneno yaliyo mazuri. Hata wafalme wa dunia waimbiwi nyimbo ovyo ovyo, wanaimbiwa kwa mpangilio na maneno yaliyo mazuri. Na ukiimba maneno kama na kwamba ni ya kumtukana, hapo utaenda hapo tena. Kuna mtu mmoja niliona mahali amepewa nafasi ya aombeshe kwa maombi ya siasa. Akienda kuomba akakosea tu jina. Unadhani yule amewahi pewa mahali tena aombe? Badala ya kusema Kenya Kwanza anasema Kenya kwisha. Unadhani hiyo aliwahi pewa mahali kama hapo?
Hapana, hawezi pewa
Ni kwa sababu amekosea maneno.
maneno.
Kwa hivyo tunastahili kuwa tunafikiria ni nini tunakisema. Tusiseme maneno ambayo Mungu atafanya nini? Atakasirishwa nayo ama hayatampendeza. Msomaji, sema inasema nini?
Ndiyo, inasema hivi. Zaburi ya 47 mstari wa 67 inasema hivi, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Mstari wa 7. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili, kwa akili,
Atiimbeni kwa kumbe watu wanastahili kumwimbia Mungu kwa akili.
kwa akili.
Kabla hujatoa maneno fikiria kwanza hiyo maneno imetoka wapi? Ati si kama siku moja shetani alileta nyoko nyoko wakasikia dhitima. Hiyo ni gani sasa kwa kanisa? Ati mateke, mateke, shetani isikompiga akamateke. Hiyo ni gani kwa Biblia, kwa kanisa? Msomaji, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 30 na ngapi?
Ndiyo mwalimu.
Mstari wa 14 15 inasema nini?
Wakorintho wa kwanza 14:15 inasema hivi, imekuwaje?
Inasema imekuwaje?
Imekuwaje basi?
Imekuwaje basi?
Nitaomba kwa roho tena, tena nitaomba kwa akili,
Nitaomba kwa roho tena. Kumbe nastahili kuomba kwa roho na kwa akili.
kwa akili pia.
Endelea.
Mtaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili pia,
Nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili pia. Kwa hivyo tunastahili kumwimbia Mungu kwa akili.
kwa akili.
Nikifikiria hiyo ni nini naambia Mungu, na ni mfalme mkuu. Maandiko inasema Mungu hawi radhi na wapumbavu. Uangalie maneno yako. Msomaji, Mhubiri 5:1 inasema nini?
Ndiyo. Mhubiri 5:1, kitabu cha Mhubiri 5:1 inasema hivi, katika 5:1 kitabu cha Mhubiri, pumzi la Mungu, jitunze mguu wako
Inasema nini? 5:1. Ehe. Jitunze mguu wako.
uendapo nyumbani mwa Mungu, kwa Mungu,
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, maana
maana ni heri kukaribia ili usikie
ni heri kukaribia ili usikie
kuliko kutoa fakara ya wapumbavu
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao
ambao hawajui kuwa wanafanya mabaya
hawajui kuwa wanafanya mabaya, hawakujua kujua Mungu anapendezwa na nini.
mabaya.
Unajua saa hii tukitaka saa hii kwenda kumwimbia mtu mkubwa ama kufanya ni lazima tuelewe huyu mtu anapendezwa na nini, si ndio?
Ndiyo.
Tunakiri wimbo yenye unapendeza huyo mtu. Ama nisiweze nikamwambia nitungieni ka wimbo mkuje mniimbie, na mnajua nitawapea zawadi, alafu mkuje mniimbie mambo ambayo hata sipendi. Sasa Mungu ni lazima tumtafakari anapendezwa na nini na ni nini ametuagiza nini, tumwabudu kwa njia gani. Endelea, inasema nini?
Inaendelea kusema hivi. Inasema hivi, usiseme maneno ya ujinga
Ehe. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako.
kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu,
Afadhali utulie kwanza uelewe Mungu anapendezwa na nini, wala usiende kunena maneno ya ujinga mbele ya Mungu.
mbele ya Mungu, kwa maana
Hakuna kitu ambacho Mungu anataka saa hii watu warekebishe. Unaona kipindi hiki cha mwisho, Mungu anataka turekebishe mambo ya ibada.
ndiyo,
Unajua dunia imeharibu ibada, lakini kwa watu wake anawaagiza warekebishe ibada. Msomaji, hebu soma kitabu cha Zaburi 2 mstari wa anza 2, nasema nini?
ndiyo. Zaburi 2:2 inasema hivi katika 2:2, wafalme wa dunia wanajipanga
Ehe. Wafalme wa dunia wanajipanga
na wakuu wanafanya shauri pamoja
na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi.
juu ya Bwana na juu ya masihi wake, masihi wake.
Kumbe watu wafalme wa dunia tunawajua, lakini wakuu hatuwajui, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Mhubiri 12:11 inasema wakuu ndio kina nani?
Mhubiri 12:11 inasema hivi katika 12:11, maneno yao wenye hekima
Inasema nini? Hey. Ehe. Maneno yao wenye hekima
huwa mfano ya michokoo na kama misumari iliyogongomewa iliyogongomewa sana, ndivyo yalivyo maneno ya walio wakuu wa makusanyiko.
Ehe. Hey. Ehe. Hey. Hey. Kumbe wakuu wanakuwa katika makusanyiko, na makusanyiko ni Kumbe sasa wakuu wa dunia sasa na wafalme wa dunia wanaunganika ili waende kinyume cha Bwana, si ndio?
Makusanyiko, makanisa cha Bwana.
Lakini sisi tunaagizwa aje sasa?
Ndiyo.